Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Benjamin William Mkapa alizaliwa katika hospitali ya Mission Ndanda tarehe 12 Novemba mwaka 1938 akiwa ni mtoto wa mwisho katika familia yao, akitanguliwa na dada yake Marisela na kaka zake wawili Blasius na Bernard. Nyumbani kwake ni kijiji cha Lupaso katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara. Alipata masomo ya awali katika shule ya wamishonari wa Kikatoliki katika kijiji cha Lupaso ambako baba yake mzee William Matwani alikuwa katekista na mwalimu wa shule za awali. Mama yake Stefania Nambanga alikuwa ni mama wa nyumbani. Alisoma kijijini Lupaso na baadaye kuchaguliwa kujiunga na Ndanda Sekondari mwaka 1948 ikiwa ni kilomita 6 kutoka kijijini kwao Lupaso. Baada ya miaka mitatu Ndanda Sekondari, mkuu wake wa shule Ndanda alipendekeza ajiunge na seminari ya Kingonsera iliyokuwa chini ya mapadri wa Benediktini mkoani Ruvuma ambayo sasa inajulikana kama Peramiho. Lengo lake ilikuwa ni kutekeleza pendekezo la baba yake aliyetaka awe padri. Baadaye alihitimu na kuchaguliwa kujiunga na chuo cha Mtakatifu Francis Pugu jijini Dar es Salaam mnamo mwaka 1957 ambapo mbegu ya kupenda siasa ilianza. Benjamin William Mkapa alifaulu mtihani wa Cambridge uliomwezesha kuingia chuo kikuu cha Makerere mnamo mwaka 1959 ambapo alihitimu mwaka 1962, mwaka mmoja baada ya uhuru wa Tanganyika. Aliporudi nyumbani alianza kazi kama afisa wilaya ya Dodoma ambapo alitumikia kwa muda mfupi kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Columbia nchini Marekani kusomea masomo ya diplomasia ya kimataifa. Mnamo mwaka 1963 Benjamin Mkapa alitumika katika wizara ya mambo ya nje katika dawati la Afrika ambapo ndipo alipopata wasaa kukutana na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere katika harakati za ukombozi wa Afrika. Mnamo mwaka 1966 aliteuliwa kuwa mhariri mtendaji wa gazeti la serikali, kazi iliyomruhusu kuhudhuria vikao vya kamati kuu ya chama cha TANU, ambapo mwaka 1972 aliteuliwa kuwa mhariri wa kwanza wa gazeti la Kiingereza la serikali la Daily News. Katika ndoa yake na Anna Mkapa alifanikiwa kupata mtoto wa kwanza Steven mwaka 1967 na Nicholas mwaka 1969. Mwaka 1974 Mkapa aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, kazi aliyoifanya hadi mwaka 1976 alipoteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Nigeria na baadaye Canada kwa miezi 10 kabla ya kuhamishiwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Marekani. Mnamo mwaka 1977, mara baada ya TANU kuungana na Afro Shirazi na ASP na kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, Benjamin William Mkapa aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa hadi mwaka 1980 ambapo aliteuliwa kuwa waziri wa habari na utamaduni hadi mwaka 1982 ambapo alikwenda kuwa balozi wa Tanzania Canada na mwaka 1982 baadaye kuhamishwa Marekani hadi mwaka 1983 na 84. Katika serikali ya awamu ya pili ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mkapa aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa hadi mwaka 1990. Kipindi cha pili cha Rais Mwinyi, Mkapa aliteuliwa kuwa waziri wa habari na utangazaji mwaka 1990 hadi 92 kabla ya kuhamishwa waziri wa sayansi na teknolojia na elimu ya juu mwaka 92 hadi 95. Mwaka 1995 ndio ulikuwa mwaka wa uchaguzi mkuu chini ya mfumo wa vyama vingi ambapo Benjamin William Mkapa alisimama akiipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM akiwa na kauli mbiu yake ya mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe na kushinda katika uchaguzi huo na kutangazwa kwa urais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi chake alianza kurekebisha uchumi na mifumo mingi ya serikali kujibu changamoto za wakati huo. Kwanza alianza kupambana na ufisadi kwa kuunda tume ya Warioba kuchunguza rushwa serikalini. Aidha, Rais Mkapa alianzisha ubinafsishaji wa mashirika ya umma yaliyokuwa yanafanya vibaya na yale yaliyokufa. Mkapa alipambana na utegemezi na kujenga mifumo ya serikali inayojitegemea kwa kutumia rasilimali zake. Alianzisha mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, alianzisha mpango wa maendeleo ya elimu kwa ujenzi wa madarasa na kuongeza idadi wanaopata elimu ya msingi na baadaye mpango wa maendeleo ya shule za sekondari. Ndiye alianzisha Tume ya Taifa ya Ukimwi na pia katika zama za Mkapa mamlaka ya mapato Tanzania TRA ilianzishwa.